Unapoendelea, wakulima wamerejea mashambani kutayarisha na kupanda mimea tofauti. Mkulima mmoja katika kaunti ya Machakos, Henry Musyoki, ni mmoja wa wanaofuata ushauri wa watabiri wa hali ya hewa katika shughuli zake za kilimo.
Nimeamua wakati huu nipande venye tunaambiwa according to climate change, na kama kwa hii shamba venye unaona nimepanda ndengu na pia niko na mtama ambao napanda.
Hapa anafuata ushauri wa kupanda mimea inayochukua muda mfupi kukua ili mvua itakapopungua awe na chakula tayari kutoka kwa shamba lake. Kulingana na Musyoki, mkulima anapaswa kuboresha ukulima kwa kufanya kilimo kwa hekima, jambo ambalo huongeza matumaini ya kuvuna chakula cha kutosha.
Tunaambiwa the rains are few, we have climate change, na kama huja adapt utakaa pale na utakaa na njaa. Mkulima mwenzangu, naomba tuende na wakati na venye tunaambiwa the rains are few tutumie na tutumie wakati wetu na nguvu zetu kidogo tupate mapato ya juu.
Ametoa wito kwa serikali kuhakikisha mbegu zinapatikana kwa bei nafuu ili kuwezesha wakulima wengi kuzipata kwa upanzi, akiongeza kuwa kwa sasa wanapata mbegu kwa bei ghali, hali inayowafanya wakulima wengi kukosa kuimudu.
Serikali wakati mwingi inatupatia fertilizer, ndio imeshukisha bei ya fertilizer, lakini haijashukisha bei ya mbegu. Ni heri watushukishie mbegu kuliko fertilizer. Fertilizer tunaweza kutumia mbolea, kama mimi huwa natumia mbolea.
Ripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambu.